Naomba nianze na kuzungumza kama tangazo la kujiweka tayari, kama tangazo la kujiweka tayari. Anasema tunaabudu Mungu katika roho na kweli, na ukiabudu katika roho maana yake unatakiwa msikilize Mungu anakuambia nini, sawa sawa, eh? Na tupo kwenye vipindi vya mabadiliko. Mungu akitaka kukuinua, kuna vitu anakuambia uvifuate, na vitu hivyo ukivifuata ndio unafanyaje? Unainuka. Tujiandae tu, tujiandae tu na kanisa la Huduma ya Kristo kwa hapa Arusha, tujiandae tu. Bado haijafika, lakini tunakoelekea kutakuwa lugha ya mwilini kama na mvurugiko wa ibada hivi, kwa maana ya zile system ambazo tumezitegemea za kwenda mfululizo zile, kama ibada Jumatano, Jumamosi, Jumapili. Tunakoelekea ibada inaweza ikawa siku yoyote, ikawa siku yoyote. Narudia tena kwa watu hapa Arusha, kwa watu hapa Arusha, ibada inaweza ikawa siku yoyote. Maana hata Yesu alisema hivi kwenye ile Yohana 4 kuanzia 22, anasema hamtaabudu tena katika mlima huu au wapi Yerusalemu, bali waabudu halisi inawapasa kuabudu Mungu katika roho na kweli. Kanisa sio majengo, kila siku naongeaga ni kusanyiko. Kanisa nini? Ni kusanyiko, watu waliokusanyika katika roho na ukweli, sio katika roho na uongo. Roho na kweli. Ili kanisa liwepo ni kusanyiko. Zamani ili kanisa liwepo jengo. Kipindi cha nani? Cha Solomoni. Kipindi cha Musa, ili kanisa liwepo kuwe na hema. Kipindi cha Abrahamu na Yakobo, eneo, madhabahu. Kipindi cha Adamu na Hawa, Edeni. Leo sio eneo, sio jengo, watu. Watu wawepo. Watu gani? Si mtu ni mtu. Si mtu ni mtu. Waliomshika Mungu katika roho na kweli. Hiyo ndio nini? Ndio kanisa. Mambo yale unasikia kabisa wengine wanahukumu watu kwamba ibada ni Jumapili, Jumapili. Amesema kwenye Wakolosai, mtu asiwahukumu kwa sababu ya Sabato, mwanadamu wa mwezi, vyakula, vinywaji. Nasikia vizuri eh? Kwa tunakoelekea siku yoyote inaweza kawa nini? Ibada. Kwa sababu gani? Kuna vitu nataka nivi, kuna vitu Mungu amenisemesha nivifunge. Kwa mfano, hebu naomba toa hii kitu hapa hivi nione watu vizuri usoni hapa. Hii kitu naizozea watu siwaoni vizuri au ili siwaoni vizuri. Nataka nikiongea hapa naona watu wote vizuri. Haleluya. Maana kana kuona nikafunuliwa kitu hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoelekea tutakuwa na jinsi hiyo. Na hii kitu Mungu ameniambia jana usiku. Kwa nini? Jana nilisema kuhusu mambo yale ambayo nimeonyeshwa Usiku Mungu ananiambia hivi, kuna jinsi imepo nje lakini imepokelewa vibaya. Yaani nikaona harufu mbaya imepita, yani imepita smelling, harufu zile za chooni zile, nyingine sisongea hapa. Ndivyo nilivyoona. Kaambiwa ondoa haraka, ondoa haraka. Naelewa vizuri eh? Yaani Bwana amenituma niseme katika roho na kweli, lakini ilivyo ninapoongea hapa tayari imeshasogea mtaani. Imeshasogea mtaani. Sasa ilipopokelewa sasa imekuwa nini? Harufu. Hakuna kitu kitaendelea alafu Mungu asiniambie.
Kwa hiyo tunapoelekea, nitafungia mtaa, nitafungia mtaa, nitafungia nini? Mtaa. Na ufungaji namna ndio hiyo, itakuwa hakuna ibada maalum, lakini pia hali pia zilivyo sawa sawa, eh? Mtu mbaya akikusudia kufanya baya hapa, si anavizia zile saa za ibada, eh? Anajua ibada zao Jumatano, Jumamosi, Jumapili, si ndio? Atavizia, atajua okay, kwa hiyo nikienda Jumapili hawatanizuia mlangoni, si siku ya ibada. Nikienda Jumatano hawatanizuia wapi? Sasa ili kuyazuia hayo, mambo yanafanyaje? Na badilika. Unanielewa vizuri eh? Walioingia wameingia, waliokaa nje wamekaa. Basi kuna watumishi wengine hao wa nje, Mungu atafanyaje? Atawasaidia, sio mimi tena. Maana sio kila mtumishi ni wa watu wote, hapana. Mimi ni wa wateule, watu ambao kabisa wameamua kufuata Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo kuna season hapa kama ya mwaka mmoja au miwili, tutapita kipindi hivyo mpaka kwanza hizi nyakati zifanyaje ziishe, ndio tutarudi kwenye ile ya kila siku sasa, mpaka hali ikae vizuri. Naelewa vizuri eh? Hata pia si umeona pia hali zilivyo za kisiasa zilivyo eh? Hebu fikiria tu hali zilivyo hapa ndani. Kuna watu mko Chadema, si ndio? Wengine mko CCM, si ndio? Wengine vyama vingine, si ndio? Atokee mtu huko ana hasira labda na chama fulani, alafu akagundua pale kuna huyu na wewe, anavizia siku ya nini bana. Hebu nikupe picha ya kuelewa. Akaja mtu sawa, wa Ibilisi kaingia tu vizuri hapo, sawa eh? Ana kabomu kake, huu ni mfano natolea. Yes, kanisa sinaruhusu kila mtu aingie, na hamna macho ya rohoni ya kuona. Anaingia hapo na kabomu kake hapo, si ndio? Alafu anatupa hapa, anakimbia, nimekufa wote hapo. Au anaingia na pistol, si ndio? Ameingia, anaingia na mashaba iko hapa, anaingia. Yes, kanisa nyinyi, kila mtu si aingie tu. Aya, ameingia sawa, yuko na shaba hapa, pupa pupa pa pa pa, ameondoka. Lakini mlango ulikuwa ni upi? Mmejekea Jumatano, Jumamosi, Jumapili. Kuna watu sasa hivi watatumiwa kufanya maovu hapa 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 mtaani, kwa sababu tayari ile harufu maji imepita. Unaona vizuri eh? Ndio sababu ya kusema hivi, kwa hapa Arusha taratibu za ibada tufanyaje? Zitabadilika. Kwa hiyo muwe na smartphone, sawa eh? Okay, muwe na simu. Sio, unaelewa kinachoongea? Unaelewa vizuri eh? Kwa mfano, hebu nizungumze na baadaye kuna video nitaiweka, wale ambao mko YouTube baadaye mtaona hiyo video. Kuna unabii niliutoa wa kuhusu mheshimiwa nani huyu, Waziri Mkuu Majaliwa, nafikiri kwa tarehe 4 mwezi wa 4 hivi mwaka jana 2024, kwamba huyu baba hataendelea na mbio za nini za uongozi, na ni Mungu ameniambia nimwambie kipindi kile, nasema hivyo, Mungu ameniambia nimwambie asiendelee, maana kuna mzimu fulani unafuatilia na utapita na nini na wengi. Lakini huyu baba nikamwona ni kama innocent, mtu ambaye hana hatia, hana hatia. Na yeye kabisa kwenye maono yale nikaona amesema hivi kwamba sitoendelea tena, chai yangu hii naimalizia, alafu sitaendelea tena. Nikatoka nikasema ninamuona baba huyu, hata nafikiri kuna video hapa nitaweka, wale wa YouTube mtaiona vizuri. Nataka nimwambie baba yangu Waziri Mkuu, usiingie katika haya mambo. Lakini bahati nzuri nimeonyesha kwamba umesema hivi, namalizia chai yangu hii, baada ya hapo mimi ni Niondoke. Kwamba upo kwenye awamu hii, wataka umalizie hii awamu, baada ya hapo uendelee na maisha yako. Ni jambo jema sana hilo. Nimeona kwenye roho kwamba umefanya maamuzi hayo, kwamba palikuwa pana racing ambayo ulikuwa na wewe unahitaji kuifanya, lakini umeisitisha. Naomba hiyo racing nisiseme. Palikuwa pana racing nini kwa Kiswahili? Palikuwa pana nini? Sijui ni pambano sema hivyo. Yaani palikuwa kuna namna ambavyo ulikuwa unataka jambo liwe, lakini umeliacha. Bana mambo haya yanapita, nimeacha. Acha nimalizie muda wangu huu, nijue maisha yangu. Nikupongeze na ufanye hivyo. Ufanye hivyo hivyo. Hiyo ndio njia moja wapo ya kuokoa baadhi ya watu. Ufanye hivyo hivyo na Mungu atakubariki sana na Mungu atakuinua. Nimeona kabisa kuna racing ambayo umeizima. Kwa hii race siifanyi tena. Siitaki. Yaani umeamua hii race siifanyi. Okay. Hebu niongee Kiswahili kwa mtu ambaye yani kuna kinyang'anyiro ambacho ulitaka nawe ukiweke au uingie. Kuna kinyang'anyiro ambayo ulitaka kuingia. Umetaka kuingia lakini nikaona ukasema kinyang'anyiro hicho mimi siingii, sikitaki. Acha muda wangu uishe. Baada ya hapo nikaendelee na maisha yangu mengine kama watu wengine ambao huwa wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo baba yangu fanya hivyo. Lakini pia nimeona pia kuna baadhi ya mawaziri wengine na wenyewe hivyo pia wakasema kuliko tuhamasishe mzuka wa Magufuli, bora tuuache huo mzuka, sisi tuondoke tuendelee na maisha yetu. Niwape sana hongera baadhi ya mawaziri ambao mmeamua kuachana na huu mzuka. Niwape sana hongera, na hamjafanya kwa ajili yenu, mmefanya kwa ajili ya nchi. Kuna watu wanafanya mambo kwa ajili yao na ndio ambao wanatukosti, ndio. Lakini niwapongeze sana mawaziri ambao na Mungu anawaona, na Mungu atawainua, na Mungu atawajaza, na Mungu atawasaidia. Nasema hapa mimi ni mtumishi wa Mungu, mtanidharau kama ni kijana mdogo huyu, lakini Mungu atakwenda kuwainua sana. Tena sio Tanzania, Afrika. Afrika hii Bwana atawainua kwenye kipindi cha miaka 10 inayokuja. Bwana anaenda kuwainua kwa jinsi ambavyo mmepanga kuponya taifa hili, basi na Mungu anaenda kuwainua. Naisema leo, wewe waziri unisikilize, naisema leo hii ndani ya miaka hii 10 hii, yani 25 mpaka 34 hapa hivi, Bwana atakuinua tena, sio level za nchi, level za kimataifa, level za Afrika utainuka, kwa sababu una jicho la kuwaponya watu.
Ikiwa ni Julai 2, 2025, na ikiwa ni siku ya mwisho ya zoezi la kuchukua na kurejesha fomu kwa wale watiania wa kugombea udiwani pamoja na ubunge kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Taarifa zilizotufikia ni kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ametangaza rasmi kustaafu kugombea tena ubunge wa jimbo la Ruangwa mkoani Lindi baada ya kuliongoza kwa takriban miaka 15 mfululizo tangu mwaka 2010. Vyanzo vya habari kutoka kwa wandani wa Waziri Mkuu Majaliwa vimeeleza kuwa akiwa jimboni kwake Ruangwa kwa siku kadhaa za mashauriano na wananchi na wazee wa eneo hilo, Majaliwa amefikia uamuzi huo baada ya kutafakari kwa kina na kufikiria ushauri wa wadau mbalimbali, na amewashukuru wanaruangwa kwa kipindi chote cha miaka 15 ya kumpa ubunge na kuwawakilisha vyema. Hatua hiyo imekuja siku chache tu baada ya Majaliwa kutangaza bungeni Juni 26, 2025 kuwa amepanga kugombea tena ubunge wa jimbo hilo, akisisitiza kuwa anaendelea kuhitaji ridhaa ya wananchi. Hata hivyo, kauli hiyo sasa imebadilika rasmi, hagombei tena. Nikinukuu maneno yake ambayo aliyasema akiwa bungeni, alisema kwamba ninatambua wakati mwingi nimekuwa nje ya jimbo nikilitumikia taifa, lakini wanaruangwa wameendelea kuniunga mkono. Nitumie nafasi hii kusema asanteni sana, na ninamwomba Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha mshikamano uliopo kati yetu sote. Ninaomba kuwajulisha kuwa ninakuja kuchukua fomu ya kuomba ridhaa yenu tena. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema, na mambo yameenda tofauti na leo amesema jambo lingine. Uamuzi wa Majaliwa umepokelewa kwa hisia tofauti, huku baadhi ya wachambuzi wa siasa wakiutaja kuwa ni uamuzi wa busara na wakiungwana, hasa baada ya kumaliza kipindi chake cha miaka 10 cha waziri mkuu tangu alipoteuliwa mwaka 2015.
Jinsi ambavyo nimezungumza vizuri. Alafu baada ya hapo sasa nini kimetokea? Umesikia leo eh?
Waziri mkuu aendelee tena, haendelei tena, haendelei tena na nini na mbio zile, haendelei tena. Kile ambacho nimekizungumza kule. Unawezaje kujua moyo wa mtu mwaka mbele? Unawezaje kujua moyo wa mtu? Yaani mimi leo hii nimjue Mandela mwaka mbele, huyu ni mwanadamu, anaweza akachange muda wote, lakini unawezaje wewe kujua kama kalenda ya Mandela nikifika mwakani anakuwa hivi? Unawezaje kujua hapo? Ni Mungu anakwambia. Kwa hiyo hata anayoambia hapa ni Mungu ndo anafanyaje? Ananiambia kwamba kuna hatari hii hapa, kabadilishe nini taratibu za nini za ibada. Kwa hiyo imetokea, imetokea. Lakini pia ukifuata ule unabii, nasema ule mzimu unafanyaje? Unatembea. Hapa nisiutaje kwa sababu tayari kuna watu wana hasira, kwa hiyo nisiutaje. Unatembea ule mzimu unatembea. Na mimi nasema kabisa kila nilichosema, maana niliyosema sio ya kwangu, ni Mungu, yanatimia yote, hakuna ambacho kitadondoka. Hakuna ambacho kitadondoka, hamna, hakuna ambacho kitadondoka. Mimi nasema kwa sababu niliambiwa nimwambie huyu baba, kwa sababu yeye ni innocent, atoke, atoke, na Mungu atampa moyo wa kutoka. Mungu atamjalia moyo wa kutoka wakati ukifika. Nimesikia tangu jana na leo kabisa ameongea kwamba anastaafu, anastaafu, haendelei tena. Ni Mungu ndio afanyaje, amemtoa. Sometime na kabisa kwenye maono haya nilisema sababu ni hizi. Sawa, ndio yeye ameongea kwamba hivyo utu uzima na nini, lakini ziko sababu, iko sababu. Sisemi, yaani hapo ndo nimaliza. Na siweki link ya hiyo video kwa sababu ile video nimeongea vitu vikubwa sana, vikubwa vya kutisha. Kwa hiyo hata ile video ipo, anaweza na video ziko 700 mpaka uipate ile video, sio leo, ipo. Lakini wale ambao huwa wananifuatilia wanajua ipo, ipo. Nikasema mzimu, okay, fuatilia tu zile video tunaona tu kuna ambazo nimeona kuna picha ya waziri mkuu utaona ile. Na mambo yanakuwa vile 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 vile. Hata pia yule aliyejificha, pesa nimeongea kwamba namuona amejificha, muombeeni. Ule unabii wa ajaye, nakumbuka nilisemaje? Anajificha, amefichwa, namuona amefichwa, amefichwa, muombeeni. Leo ikoje? Vile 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 vile.
Na yeye ndani yake nikaona ndani yake kuna haki ziko ndani yake, kuna utetezi ambao Mungu ameweka ndani yake kwa ajili ya watu wa Mungu. Haki anazielewa na anazijua, na Mungu ameweka ndani yake kwa ajili ya watu wa Mungu. Nikaona kabisa yule bwana akawa anataka kutetea, anataka kutoa haki, lakini hawezi. Kwa nini? Kwa sababu nikaona yuko gizani, yaani amefichwa, ameingizwa katika giza, kafichwa, na yeye mwenyewe hawezi, hana jinsi ya kufanya. Watumishi wa Mungu, kokote mnakonisikia, muombeeni yule baba, muombeeni yule baba. Ndiyo Mungu amesema huyu ndiyo ana uwezo wa kutetea, hakuna mwingine, hayupo, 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 hayupo. Kwa nikaona yule baba amefichwa, amefungwa, amefungwa, amewekwa, yupo gizani, gizani, hawezi, anayaona lakini hawezi, hafurukuti, hawezi, hawezi. Na tayari nimesha mchomeka kwenye system, nimeshamweka, muombeeni, anazidiwa, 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 namzidi nguvu.
Kwa hiyo ili kuondoa ule udikteta ambao unakwenda kutokea, kuondoa wale tembo, rekebisheni hapa hapa.
Vile vile nimeongea mwaka 2000 na ngapi na 23. Unaona vitu vya miaka miwili na nusu mbele kwamba anajificha au anafichwa, muombeeni. Msipomwombea ataishia huko huko, muombeeni. Ile siku naongea, hakuna kipindi ambacho nimewahi kuoga matusi kama kile kipindi. Matusi yote nimeyapata yote, mengine mpaka nimefuta. Unafuta hivyo, futa futa, makubwa ya ajabu. Njoo angalia leo mule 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 mule. Kwa hiyo mimi ninapozungumza ni rafiki yenu, ndugu yenu, jirani yenu, lakini naongea Mungu. Haleluya. Nikikutolea unabii hapa, usifanye mazoea, usifanye mazoea. Kama nasema ya hawa na yanakuwa hivi, yako nitayashindwa tena. Wewe ambaye kabisa tuko hapa na kuona hapa hivi hivi kweli kama tu wa mbali Sara, kama tu mtu wa mbali wa huko wapi, si wapi wapi, Dar es Salaam huko, si Shinyanga huko, wapi wapi, si ndio? Wewe leo kuona face to face hapa hivi kweli nisikuone kweli? Sasa nisijue. Hebu tunitoe mfano. Hata kuna mama mmoja alikuja hapa, nikamwambia utaondoka, si ndio? Yuko hapa mwenye akili, mwenye anayekumbuka amekumbuka, ambaye hajakumbuka hajakumbuka. Nilisema unakumbuka eh? Basi natosha, yule ameshakumbuka, yeye natosha. Nasema atakuja. Sasa nikamwambia utaondoka. Nikiwa hapa mbele, kaambia umekuja lakini nakuona, hutakaa, kuja kukaa utaondoka. Si vile vile. Kwa hiyo ninyi mmekaa hapa Arusha, audio, video, hakuna kitu kwenu mimi sijui, hakuna. Ikiwa siri sana, usiku nitaoteshwa, nitaona. Sasa nimeona harufu vaje, enda kitu cha amani, lakini kimeleta, yani kimetoka kivingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba sasa niingie kwenye somo la leo, alafu mwishoni pia nitamaliza na kuongea jambo. Kwa hiyo tujiandae tu, siku yoyote tu nitawaambia jamani, haya ratiba ile mliozoea Jumatano, Jumamosi, Jumapili, kwa sasa hivi tutaenda utaratibu huu, kwa sababu siku yoyote ambayo Mungu atawapa ni ibada. Huu mwezi tumeenda kila siku, kila siku, na Mungu ametuambia tutembee hivyo hivyo every day, hivyo hivyo. Si bora tu kupisha kipindi kipite, kikishapita baadaye si mnaendelea tu vile vile. Kipite tu hichi kipindi, kikishapita basi baadaye tufanye tuendelea vile vile tu. Na hii ndio uone makanisa ya roho na kweli yalivyo, yana vita. Sisi tungeamua hapa kuwa kanisa la kidini, mbona hamna shida? Mbona hamna shida? Na misaada tungepewa, si ndio? Lakini sisi watu wa roho, alafu tunasonga mbele yaani kana kwamba wanaanguka, lakini hawaanguki hao, wanaenda tu. Maisha yao yataharibika, kumbe ndo hayaharibiki, yanapanda tu, si ndio? Si ndio hivyo wanakwambia kwamba tutakuona wewe, wewe umeokoka, Mama Junior, tutakuona. Unajitia umeokoka, si ndio? Tutakuona, tutakuona. Mwaka wa kwanza Mama Junior yupo kanisani, huyu anaendelea tu. Mwaka wa pili huyu anaendelea tu. Watatu huyu anaendelea tu. Naelewa vizuri eh? Tumshike Mungu. Sasa naomba tuangalie kitu kidogo hapa, alafu baada ya hapo tuingie kwenye maombi. Kusudi la Mungu na Shetani duniani. Kusudi la Mungu na Shetani duniani. Kuna makusudi ya Mungu, alafu kuna nani? Na Shetani. Wanayafanyia wapi? Duniani. Wale duniani, kwa Sababu kuna viumbe, kuna uumbaji wa nani? Wa Mungu. Wewe ni uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ana makusudio ya kwake. Sasa kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, tunamtegemea Mungu. Kaa ukijua, mimi nijue na wewe ujue, Mungu hatakubariki nje ya kusudi lake. Hata Mungu atakubariki wewe kwa kusudio lake. Hebu tunaongee lugha ya kawaida. Kusudi ni kukusudia, sawa eh? Kukusudia kufanya kitu fulani. Makusudi ya Mungu ni wema. Tutaangalia mfano hapa nimeandika. Makusudi ya Mungu ni wema. Kwa hiyo kama mambo yako unayapanga kwa nia iliyo njema ya kimungu, Mungu atakuinua. Ukipanga mambo yako kwa nia isiyo njema, haifanikiwi hata uombeje. Kama nataka Mungu aniinue nishike fedha ili baadaye Mandela akinizingua nimfunge, Mungu hataniinua hata iweje. Kama napanga mimi Bwana aniinue kwa hadhi, alafu dunia sasa ishuhudie kwamba mimi ndio super power, ndio mtu mwenye nguvu kuliko wote, Mungu hawezi kuniinua kwa sababu huo sio mpango wake. Nia hiyo ni nia ovu, Mungu hawezi. Hata wewe pia, akija mtoto wako wa kiume au wa kike, labda ana miaka 18 hata ni 20, natoa mfano, akwambia mama, baba, nimepata kitu mahali fulani, nataka nikipeleke loji, nikipeleke gesti, nikakishughulikie, nipe hela ya loji, utampa? Kwa nini haumpi? Aya, huyo huyo anakwambia mama, baba, nimepata mwenza, nataka kuoa, nipe pesa nifanye sherehe. Utampa? Utampa? Kitu ni kitu ni chocho kimoja. Lugha rahisi, tendo la ndoa ni hilo hilo hilo, lakini linafanywa wapi? Ni hilo hilo moja. Nimesema tukae kama watu wazima hapo, tusikae kama watoto. Tendo ni hilo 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 moja tu, hilo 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 hilo, lifanyiwe gesti, lifanyiwe nyumbani, porini, wapi, ni hilo hilo tu. Lakini mbona amekuja kuomba hela kwamba nimepata mtu naenda kule gesti, nipe hela, usimpe. Lakini baadaye tena anakwambia nipe hela nikatoe mahari ya sherehe, tena hela nyingi sana, huku ni shilingi 20,000 au 30 tu au 50, huku unaomba milioni 5 6 unazitoa. Nini? Kusudi lilo kijana na kusudi jema. Ndivyo Mungu alivyo sasa hivi, ndivyo Mungu alivyo. Umekusudia nini? Unataka ubarikiwe, sawa. Umekusudia nini? Moyo wako unakusudia kufanya nini? Wewe ngoja, wewe ushike pesa, huyu mwanaume atanitambua tu, niwe huru. Au utashika wewe, hutaka ushike, hutaka ushike. Nishike pesa na mimi niwe huru, nijitegemee. Unajua wanaume wanasumbua sana. Hebu nishike hela niachane nao. Utashika, maana kusudi sio nikishika pesa, mume wangu nikimwangalia, ana hali mbaya, au nikishika pesa nitambusti huyu, nimpe hata ni hela yani labda ya biashara. Yaani unakusudia hivyo, ase huombi sana imekuwa, huombi sana imekuwa. Okay, Mungu hajanipeleka mbali. Nakumbuka maisha ambayo mimi nimeishi huko nyuma, nyie hamjui. Jamani, cheni cheni, nayowaambia hapa ndio mimi ninayowafanya. Nimeshawahi kulalia uji, na ni mtumishi wa Mungu. Uji, porridge, uji. Unapika dagaa, unaweka mchuzi mwingi. Shaona hiyo kitu hiyo? Yaani kapakti kale ka shilingi 200 kale, unakapika kale, unaweka mchuzi mwingi, Unachovya, unakula hivyo, unakula hivyo. Kwa sababu gani? Sitaki kuuendea ulimwengu. Kwa hiyo Mungu anaamua tu sasa, okay, huyu mtu ananiomba, hebu nimjaribu apite wapi? Jangwani. Unajua, ukiwa mtumishi wa Mungu ile tu, na hapo niongee pia, nasaidia watumishi wa Mungu mlioko kwenye mtandao kule. Bwana, ukiitwa mezani kwa Bwana unatakiwa uache kila kitu, ndivyo Biblia inavyosema. Mungu, okay, ukija hata kwenye Agano la Kale, kwenye makabila yale ya Israeli au watu wa nani, watu wa Yakobo, kabila la nani? La Lawi ni la makuhani, watumishi wa Mungu wale. Wakaambiwaje? Wakae wapi? Madhabahuni tu. Ukija kwa Yesu naye ni vile vile. Yesu hajafanya biashara, hajawa mkulima, hajaajiriwa. Alivyoita wale kuna Petro na waja ni vile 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 vile, yani ni vile vile. Sasa kuna wakati sasa unajaribiwa, unapita mapito magumu. Mimi nifika mahali mpaka watu wananitafutia kazi kabisa, yani kazi, kwa sababu mahali ambako unapita unajua, nikienda hizi kazi Mungu hajanikusudia huko, nitatoka nje ya nini ya kusudi. Kwa hiyo siwezi kwenda. Mama yangu amekaa hapo kwenye kiti, yeye anajua, anaambia sasa, utaishije wewe? Tafuta kazi, tafuta kazi ufanye. Shemeji yangu mume wake dada yangu akanitafutia na kazi hapa Leopard, kampuni ile ya tours iko hapa Njiro hapo. Najua kabisa nitaenda, nikienda tu tayari manini makusudi yafanyaje, yabadilika. Nimekaa pale hivyo na rafiki yangu mmoja anaitwa Obedi, rafiki kweli, sema rafiki, marafiki ambao mko nao sio wa michongo. Mimi rafiki kabisa yule anakupa mchongo, ama mtumishi, sikiliza, mimi niko hapa wapi pale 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 mara mtoni pale kuna nani pale iko pale hospitali Kitemboni, anaambia nakutafutia kazi hapa, uje fanye wote hapa, njoo. Kama Mungu, sasa huyu rafiki namkataaje? Ya huku nyumbani nimekataa, namkataaje hapa? Kaambia okay, sawa, nakuja. Kaambia Mungu, nitangulie huko, maana wewe hujaniweka huku, lakini rafiki zangu hao sasa inakuwaje? Rafiki yangu naitwa Obedi, kaenda pale vizuri, Mungu akazuia. Nikamwambia Mungu, zuia hapa. Kweli Mungu akazuia pale. Nina anko zangu wawili wananipenda sana, na mimi kabisa nawakubali mno. Ukiona una ndugu ambaye anakubusti maisha, mheshimu sana. Anko zangu wawili, mmoja anaitwa Godfrey, akanitafutia kazi mahali fulani hivi Dar es Salaam hapo. Kaambia lakini anko, mimi sina nauli, kwamba ili tu nisiende, yani ili tu nisiende. Anko wangu mwingine akatoa nauli kubwa tu nzuri, pesa nzuri, njoo. Naelewa vizuri eh? Mwingine hapo akishaenda tu chapchapu tu, sina shida, chapchapu tu, sina njaa, chapchapu tu. Kaambia Bwana, hawa anko zangu na wakataaje? Ila Bwana, naomba tu makusudi ambayo umeweka ndani yangu, naomba uyalinde yasiharibike. Hapo nina presha ya familia iko kubwa, naelewa. Unakataa kazi alafu unalia uji hivyo, una akili za kibinadamu? Unakataa pesa alafu unalalia uji, dagaa dagaa wa Boko Haram, yaani huko mchuzi mwingi vinaelea hapo juu hivi eh. Achana na hawa ambao mimi miaka sijui dagaa imekaa inavutia. Ah, sio hizo, sio hizo. Dagaa ina mchuzi kibao, unaila usiku, unaila mchana, unaila usiku, alafu inabaki kesho mchana unairudia. Alafu sasa, lakini unajua mboga ikilala ni tamu kweli yani. Una utamu wote, hiyo ni shida. Ni tamu kweli, unaifurahia. Unaelewa vizuri eh?
Sikutoka kwenye makusudi ya Mungu. Nimepita pagumu, sikutoka. Jamani, video nazo nitawaonyesha hapa. Ninazo video, nimetunza, ninazo. Mimi ndio maana nasema hapa, nimeoa na mke, si ndio? Na mke. Kuna wakati tunapanda, wakati fulani tunashuka. Lakini ile mama namheshimu sana. Kwa sababu gani? Alinikubali kile kipindi. Kile kipindi hakuna mwanamke anakutaka. Hakuna. Maana unanuka shida, hakuna anayekutaka. Hamna. Sio sasa hivi. Sio sasa hivi. Sio sasa hivi. Naelewa vizuri eh? Akaelewa mazingira na nakaa kwenye maviti ya plastiki. Yaani acheni. Lakini yote haya nimeyapitia kulinda nini? Kusudi. Sasa hivi naweza kusema na uwezo wa kula chakula ninachokitaka, na uwezo wa kuvaa nguo nayo itaka, kiatu nacho, yani na uwezo wa kuishi maisha nayo yataka. Hapa nilipo na uwezo wa kuishi maisha yoyote ninayoyataka hapa nilipo leo. Sijafika mahali, lakini kuna mahali Mungu ameniweka ambako zile shida za nyuma ameziondoa zote. Kwa sababu gani? Nia yangu ni njema tu, makusudi yangu nini? Ni njema tu. Na wewe ukiwa hivyo, haijalishi hata leo unapitia wapi, amwangalie tu Mungu. Kuna siku atafanyaje? Ataondoa hizo shida, ataondoa tu. Kuwa na nia iliyo njema. Hata ni mtu msaidie kwa nia iliyo njema, ikiharibika basi, lakini nia yako ilikuwa nini kabisa. Kwa hiyo Mungu anaachilia nini? Baraka kwenye nini? Kwenye makusudio yake ambayo ni wema. Bwana, nahitaji fedha, anaangalia hizo hela umekusudia nini? Sasa hebu tuangalie wema ni nini. Tuangalie wema ni nini. Nataka hapa turuke, ila tu wewe ambao una muda kasome hapa, utagundua kwamba kusudi la Mungu ni wema. Hii sijatoa akilini, ipo kwenye Biblia kwamba makusudi ya Mungu kwa wanadamu ni wema. Haya ameongea nani? Yusufu amesema hivyo yeye. Hebu ngoja basi. Hebu tuisome. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtendea. Wakapeleka watu wa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake akisema, mwambieni Yusufu, naomba awachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walitenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Ndugu zake wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama, sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia, umeona eh? Mlikusudia mabaya, bali Mungu amekusudia kuwa mema. Umeona eh? Yusufu ameacha makusudi yake yeye, akashika ya nini? Ya Mungu. Kwamba mimi ni badala ya Mungu, Mungu anakusudia mema. Iko mstari mingi, hata kwenye Yeremia ile ngapi ile 29 anasema nayajua mawazo nayowazia ninyi. Umeona eh? Kwa hiyo makusudi ya Mungu ni wema. Sasa soma okay, ni Mwanzo sura ya 41 nafikiri kwa sababu ya muda nafikiri wewe kila muda utasoma. Ni ule mfano wa Yusufu alipoenda kwenye nyumba ya Farao. Inaanzia 41 inasema pale, natazama masuke saba membamba yamekusanya. Anaongea pale 41 ukianzia mstari wa 6 ukaenda mpaka ule wa 7. Anatafsiri ndoto ile ya Farao ambayo ameota, akaona ng'ombe waliokonda na ng'ombe walionona, akasema ni miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya nini? Ya njaa. Miaka 7 mema, miaka 7 mema ya shibe na njaa. Ukiwa na muda wewe utasoma hii vizuri, sawa sawa. Kwa hiyo tafsiri ya wema Kibibilia, ukichukua shibe na njaa au shibe yenyewe, maana yake nini? Ni utoshelevu. Mema, ukisikia mtu mwema ni mtu aliyejitosheleza au ni mtu aliyekamilika. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo makusudi ya Mungu kwa wanadamu ni mema. Nini maana ya wema? Ni utoshelevu au kukamilika. Kwa hiyo Mungu huwa anakuinua wewe ili ukakamilishe mambo yake. Sawa sawa, eh? Mungu alimuinua Yusufu kule Misri ili weje akamilishe ndugu zake kabisa. Alijua kwamba kuna miaka 7 ya njaa inakuja kule mbele. Anachukuliwa Yusufu anaingia kule Misri ili ajenge mazingira ya nani? Ya ndugu zake. Naelewa vizuri, eh? Kwa hiyo Mungu huwa anatuinua kama tunafanya ukamilifu. Sasa katika kufanya huu wema wa Mungu, katika kufanya huu wema wa Mungu tunaufanya kwa namna gani? Tunaufanya kwa kiapo. Nimeandika hapa kiapo cha ukamilifu. Sasa okay, ngoja niongee vizuri hapa kimwili ili mnielewe. Kiroho nisikie sana bwana mtanielewa. Mungu anatuinua ili tukamilishe mambo yake. Ananipa pesa kwa ajili ya kukamilisha mambo yake. Kama nimeomba pesa ya mambo yangu, atanipa ya mambo yangu na ya mambo yake. Na nikipata hizi fedha nizitumie kwa kiapo cha ukamilifu, yaani nitumie sawasawa na Mungu alivyoniagiza. Ngoja niongelee mimi ili mtanielewa. Mimi simtumikii Mungu kama mwanadamu anavyotaka, kama Mungu anavyotaka. Ninaishi kwenye ndoa yangu, siishi kwenye ndoa yangu kama mke wangu anavyotaka. Kama utaratibu wa ndoa unavyotaka. Tugombane, usigombane, mimi niko pale pale kwenye utaratibu wa ndoa, sitoki pale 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 pale. Kanuni za ndoa zinasemaje? Zinasema hivi, nimekaa pale pale ninapoishi na wazee wangu hawa, nazingatia kanuni zile zile za kuishi na wazee. Tugombane, tusigombane, niko pale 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 pale. Kiapo cha nini? Cha ukamilifu. Wataka Mungu akukamilishe, umekaa kwenye kiapo chake, yani kwenye agano lake. Bwana asifiwe sana, haleluya. Tunafikiria kuinuka, si ndio? Unainukaje ili weje? Yaani ili weje? Mungu naomba uniponye, labda ninaumwa, unaponywa. Lakini kumbe Mungu anakuponya ili tu uje ufanye usafi hapa, maana si unaumwa. Kwa hiyo unaponywa ili tu upate nguvu ufanye mambo yako, lakini pia kanisa lisiwe chafu. Kwa kama unapewa afya njema, alafu labda nyumba ya Bwana ni chafu, alafu unaomba Mungu akuinue kiafya, huwezi kuinuliwa kwa sababu afya yako haimtumikii Mungu. Haya mambo nafikiri leo narudia tena, eh? Wale ambao kidogo huwa mnanifuatilia. Yaani Mungu anatubariki kwa kuangalia nini? Makusudi. Umekusudia nini? Kuna mtu kabisa ameona mtumishi wa Mungu labda hana kiatu, amevaa yebo yebo, sawa sawa, akasema huyu mtumishi labda hana kiatu. Mimi kiatu ninacho, si nikasema kiatu ninacho tu, hii nimevaa tu kwa sababu haleluya. Mtumishi labda hana kiatu. Bwana, naona sasa mtumishi huyu hana kiatu. Bwana, hebu nibariki tu, nipe pesa, nipe pesa, nimnunulie kiatu huyu mtumishi. Ah, unapewa kesho tu, kesho ya siku hiyo hiyo, yani papo hapo. Kwa sababu gani? Umemlenga Mungu, umemlenga Mungu.
Bwana, mtumishi hana gari. Hii ni ya ukweli sasa. Hii ni ya ukweli. Hii ni ya ukweli. Hii ni ya ukweli. Hii ni ya ukweli. Hii si ya uongo. Kiatu ninacho. Hii nasema ni ya ukweli. Mtumishi hana gari. Mtumishi kweli hana gari. Hawezi kutoka hapa kwenda huko. Bwana, hebu tu nibariki. Nipe milioni kadhaa. Alafu nimpatie mtumishi gari. Kesho tu. Kesho. Yaani uiseme kwa nia iliyo njema. Yaani usiisemee kwa sababu una shida. Naelewa vizuri eh? Yaani usiisemee kwamba hii ni fursa, kwamba ni naelewa vizuri eh? Yaani usikie uchungu ndani kwamba maisha haya mtumishi haya, hapana. Hapana ise. Hii hapana, si daladala. Sijui pikipiki. Hapana. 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 Bwana, hebu tu nijalie kupata fedha nimpatie mtumishi gari. Ile ya ndani ile. Kesho tu. Kesho. Kesho tu. Kwa sababu gani? Makusudi nani? Ya Mungu. Okay, nitoe mimi. Nitoe mimi. Hata tu labda ni baba yako mzazi au mama yako mzazi. Umeona anapita pagumu kweli. Au hata na jirani yako tu. Mtoto wa jirani yako kabisa, jirani yako unampenda, ukaona mtoto wake labda kafukuzwa labda ada, hana pesa. Kwa kweli, hii kweli hapana. Mimi wanangu kweli wanaenda shule nzuri, labda hivi na hivi. Bwana, hebu tu kupata pesa. Ukinipa pesa nitamsupport huyu kwenye elimu yake. Ni mtoto yule, si ndio? Hajui kitu. Kwa sababu tayari wewe umeweka ile dhamira, Bwana anakupa tu. Anakupa sasa, pewa, pewa, alafu kula kona, ingia mitini, alafu utaona. Katika mambo ambayo mimi nimejifunza kwa Mungu, kwenye kila ambacho Mungu ananibariki, na hakikisha kinamtumia Mungu, yani kinafanya makusudi ya Mungu. Mimi hata mke wangu, yani makusudi ya Mungu anayatimiza tu kwa kujua, pasipo anayatimiza tu kwa hiari na kwa lazima. Sababu najua fika hii ndoa sikupewa tu ili nifurahie tu ndoa. Kuna kusudi litimizwe. Lipo nini? Kusudi litimizwe. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu leo hii anaomba kuwa kiongozi, alafu tunamuuliza, alafu utamfanyia nini Mungu ukiwa kiongozi? Tumishi niombee niwe mbunge, sawa. Alafu katika ubunge wako huyu Mungu namfanyia nini? Si ndio hivyo eh? Sasa ukijua kwamba huyu Mungu utamfanyia nini kwenye kusudi lake, ni rahisi kupata ubunge. Yaani hata waibe vipi, itakataa tu, itakataa tu, itakataa tu. Jamani, kuna watu kabisa eti wanataka niwaombee uchumi, alafu hawataki kutoa zaka. Haiwi, haiwi. Kuna watu kabisa wanataka niwaombee kabisa, mtu anakupigia simu alafu ukimwambia tu swala la zaka, yani mambo inaishia hapo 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 hapo. Yani mtumishi, wewe niombee tu. Sasa nakuombeaje? Sababu anayeponya sio mimi. Ana kanuni zake, anasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula nyumbani kwangu, mkanijaribu kwa njia hii. Mimi kuna watu mpaka tumeachana nilipoambia tu utoaji wa zaka sehemu ya 10. Yaani mtu anapata milioni 1, ukimwambia toa 100,000 kwake ni nyingi. Yaani fikiria mtu anapata milioni 1, 900,000 zote ni za kwake. Unaelewa vizuri? Zote ni za kwake. 100,000 tu. Ije wapi? Kanisani hapa. Watu tunagombana hapo kabisa, yaani hamuelewani. Kama ni urafiki unakufa hapo hapo. Kisa umwambie eti toa tu zaka. Sasa hivi lakini mnanielewa? Wasema? Hivi lakini mnaelewa?
Aliyesema zaka kwani ni mimi? Si mimi. Anasema leteni zaka hapa, pewe na chakula. Nisianze hapa, jamani, mchangeni mchungaji mwenye maharage mje mweke hapa. Si ujinga huo. Mimi nakuombea wewe ubarikiwe ili utoe sehemu ya kumi, nisikae hapa kuombaomba. Si ndio maana yake hiyo? Nisikae hapa kwamba jamani, haya mtumishi, sina gari, sasa mnichangie gari. Ujinga. Wakati mimi nina upako wa kukuombea wewe uinuke upate pesa utoe zaka, hiyo zaka ni gari nini ya kanisa hapa. Ni ujinga huo. Nawaambia hata wachungaji hawa, naambia wachungaji hawa kwamba fanya kazi yako vizuri, hakikisha watu wako fanyaje, wanainuka, alafu waharibu wenyewe. Yaani wenyewe tu waachane na nini na formula, waharibu wenyewe tu, lakini hakikisha kabisa unaombea vizuri na wainuke. Na mimi huwa nafanya hivyo hivyo. Huwezi kaa na mimi hapa alafu kiuchumi usiamke, haiwezekani. Ukiona msikie, ukiona uko huduma ya Kristo alafu kiuchumi hauinuki, wewe ni mbishi mbishi, ni mjuaji, ni unajua sana kuliko mtumishi, unajua sana, hufuati formula hizi. Kuna watu kabisa kote hana shida, uchumi ndo shida tu, uchumi ndo shida tu, yaani kote hana tatizo. Bwana amesha finyanga akarekebisha, uchumi ndo shida tu. Njoo mwangalie kwenye zaka, hayupo, hayupo, hayupo. Chunguza basi pia kamsaidia nani, yaani kwenye fedha zake, si ndio? Kamsaidiaga nani? Hayupo, hayupo. Ni binafsi, pesa yake ni yeye mwenyewe, labda na mume wake, yaani kamaliza. Kwa Mungu hakuna. Nielewa vizuri eh? Jamani, kila baraka ina formula zake. Mimi niwaambia Mungu, niinue, niwainue watu wako, nibariki, nisaidie. Mimi naombaga hivyo, nibariki, nisaidie. Na nibariki kweli, na nasaidia kweli, na nasaidia kweli, nasaidia haswa, sio kidogo. Mpaka mitaa mitaa hii wakaanza maneno, ile kanisa ukienda pale unapewa hela, sio kupewa hela. Mimi natimiza wajibu wangu wa kusaidia watu, najua hivi hapa ndo pa kuvuna. Wanasemaga hivyo. Kuna kipindi ilivuma kweli yani hapa, mpaka sasa hivi nimeacha mtaani hapa, sababu sasa watu hawana akili. Mtu unamsaidia, si ndio? Unamvusha, baadaye huko badala ya msifu Mungu sasa nimeacha sasa hivi huu mtaa kote kote huko nimeacha kabisa, sasa hivi tena nimeacha kabisa, nimeacha kabisa na kabisa na kabisa. Nimwambia Mungu, Bwana, Bwana, hebu angalia sawa, ni kweli nimekuomba nisaidie na wasaidia, afu ona watu waongea kwamba pale ukienda pale unapewa hela. Ni kweli kweli kweli, simesikia kweli, kana kwamba eti mimi nawanunua watu yani natafuta washirika, kwa hiyo nawapa nini pesa. Kumbe mimi kuna mtu sasa anakuja hapo, unamwangalia huyu hahitaji maombi, huyu mpe tu 200,000, mpe tu 200,000 akafungua biashara kwa aendelee, sio kumwombea. Sababu eti na kuombea eti uchumi, si ndio? Mtaji wako 200,000, alafu ndani mfukoni hapo, si nikupe tu, si nikupe, nakupa bana, sikia, kamata hii hapo, kaanze. Haya, unampa mtu kaanze. Lile kanisa lina hela, ukienda pale tu kaa tu siku mbili tatu, au kaa kama kawiki au vizia kama miezi mitatu, alafu kasema hitaji lako pale, unapewa hela. Unaona ujinga ujinga eh? Nimeacha, nimesema nimeacha, nimeacha kabisa. Nasaidia walimwengu sasa wengine huko ambako hata hatujuani. Nimeacha kabisa. Ngojeni, ngojeni, ngojeni. Vaa viatu. Saa hiyo wewe ndio mimi sasa. Yaani wewe ndio mchungaji. Unawasaidia watu, alafu unasikia watu wanaongea hivi. Utafanyaje? Maana kuna wakati msije mkamhukumu mchungaji wenu, si ndio? Hebu vaa sasa, hiyo ndio wewe. Inakuja skendo kwamba huyu anatafuta watu kwa nini? Kwa hela. Yes, kwa hela. Tatizo.
Kumbe mimi nafanyaje? Niko kwenye kusudi kwamba niliomba hivi, Bwana, kwenye kila ambacho utanibariki nitafanya, nitakuwa nifanyaje kusaidia. Nilikuwa hata kuna mpango niliuanza hapa sana naujua. Wakwenda wapi? Kule kusaidia watu nini chakula. Ndio. Si alianza? Alianza maneno hapa. Alianza maneno. Mimi nafanya kwa nia iliyo njema. Yakatoka maneno. Ah, unajua kuna kampango, kuna hiki, yaani uchafu uchafu. Bwana, hebu ngoja kwanza. Sijaacha kusaidia, naendelea, ila nyambizi. Nyambizi. Nafanya chini ya, nafanyia huko chini ya maji. Hakuna mtu anajua. Hakuna mtu anajua. Ni siri yangu na Mungu wangu tu basi. Bwana ananiambia kamguse huyu. Naamka tu huyo, washa gari hapo, huyo naenda namgusa mtu, nimemaliza. Siambii mtu, siambii mke, siambii mama, siambii yoyote. Siambii yoyote, yoyote. Fanya tu mwenyewe tu, sababu ni kiapo cha nini? Cha ukamilifu. Maana kwa njia hii nafanya naletea nini? Bwana asifiwe sana. Nawaambia haya kwa njia ya maongezi ili na wewe ujue jinsi ya fanyaje ya kubarikiwa. Baraka zivi hivi hivi tu, kama tu hawa wengine wakienda kule kwa waganga wanaambiwaje? Leta nini? Siku hizi sio kuku. Siku hizi wanaambiwa kafara. Mtu anapewa uongozi, anaambiwa tuletee nafsi za watu watano, sita au saba. Yaani kaue watu kadhaa hivi. Anaingia kiapo, hamna shida, sawa sawa, anakubali. Wanampa uongozi, anafanya vile vile. Vile vile. Kwa Mungu huku ni rahisi tu, unaambiwa toa hazina, yani pesa. Ni rahisi. Watu wanaambiwa wakaue. Wakaue. Kaue baba. Mtu anakubali kabisa vizuri, aenda kwa baba yake. Wewe unaambiwa hazina tu. Tena sehemu ya 10 au 15 ukombozi. Haleluya. Mimi naongea tu vizuri hapa na kucheka, lakini haya ndio mafanikio. Hapa ndio kuna kuinuka. Panga mambo yako nini? Kwa makusudi ya nini? Makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba leo niishie tu hapa kwa sababu ya muda. Tuombe tu, tutaombea makusudi ya Mungu yatimie kwetu, sawa?
Amen.
Lakini pia kuanzia leo kafanye mambo yako kwa nini? Zingatia nini? Makusudi ya Mungu. Zingatia hapa. Unapata hata ni hela yako, usitafune yote, mkumbuke Mungu. Mkumbuke Mungu. Watu wa video, kumbukeni Mungu. Video YouTube, sio video huku. Hawa wanangu wa video huku hawana shida kabisa. Video, audio, hata hapa pia. Hata hapa pia ni wachache tu. Yaani kwa huduma ya Kristo matatizo haya ya utoaji sio shida. Sio shida sana. Unapata hela unakula zote kweli? Unamsahau hata Mungu aliyekuinua kweli? Jamani kweli? Mchungaji. Jamani, hebu tuongee tu, tuongee tu, hebu tuongee tu kawaida. Tuongee tu kawaida. Bwana nipe pesa, amekupa. Kutoa hata zako unashindwa? Una matatizo gani? Eti una shida gani wewe? Unataka mchungaji avae malapa? Na nitavaa sasa. Haleluya. Ah, hiyo nimetania tu. Ah, hapa mtu malapa wewe. Huko nishavukaga huko siku nyingi sana. Hapa mtu malapa. Hapa nimeamua tu kuvaa hiyo kwa sababu miguu bado inasumbua chini. Unajua walinipiga sana eh? Walinipiga miguu nikivaa viatu ambavyo ni nani? Nataka angalau vinabonya bonya ili miguu ipate nani? Ipate release, iachie nyama huko chini. Kwa hiyo kuna watu kabisa Bwana amewabariki. Mko nchi za nje. Nchi yenu hii Tanzania, tuko watumishi wa Mungu hapa. Tunapambania hii nchi. Mnatakiwa mtoe. Mnatakiwa mtoe. Kuna watu kabisa hapa, yani maugomvi yao Ya ndoa ni hela tu hamna, si ndio? Hela tu hamna, wapige tu hela hapo milioni kama 2, kaanze mtaji biashara hapo, imeisha, watapendana vizuri, wafanyaje? Wanaendelea tu vizuri. Wengine shida zao yani ni pesa tu, wala si maombi, ni hela tu basi. Ambako kuna mtu amekaa tu hapo hapo nje ya nchi, Bwana amembariki, hakumbuki, anafuta pu zote, lugha ya mtaani, anabwenga zote zote. Siri ya kufanikiwa, kuwa mtoaji, kuwa mtoaji, kuwa nini? Kuwa mtoaji. Maisha yangu binafsi.